بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا محمد الصادق الأمين، وعلى آله وصحبه الغر الميامين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tunaendelea katika darasa letu la kabla al-isha wa kabla at-tarawih katika kitabu Asbabu 10 za kujikinga kutokamana na uchawi, kadhalika kujikinga kutokamana na vijicho. Walillahi alhamdu, tumeshasoma asbabi tatu, na kwamba leo biidhnillahi alkarim tutaisoma sababu ya nne katika asbabi zinazokinga biidhnillah kutokamana na uchawi, sihr wal ain. Anasema Sheikh Dr. Abdul Razzaq Ibn Abd al-Muhsin Al-Abbad,
Anasema watawakkul huwa thiqatu alqalbi wa i'timaduhu ala Allah subhanahu wa ta'ala ma'a badli al-asbab al-mashru'ati fi kitabillah, sambamba na kufanya asbabi za kisharia zilizobainishwa katika kitabu cha Allah wa sunnati nabii sallallahu alayhi wasallam, na sunna za mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. ويعتبر التوكل على الله, na linazingatiwa suala la kumtegemea Allah, min aqwa al-asbabi, ni miongoni mwa sababu zenye nguvu zaidi, allati yadfa'u biha al-'abdu, ambazo anaweza kuzuia au kusogeza au kujikinga kupitia hiyo. Yani mja anaweza akajikinga kupitia sababu ya tawakkul ala Allah ma la yutiqu min adha al-khalq, ile ambayo huenda asiyaweze katika adha za viumbe. Kule kumtegemea Allah kitu kikubwa kwake, itamzuilia mengi ambayo huenda yeye asiyaweze, lakini akawa anamtegemea Allah tabaraka wa taala. Ma la yutiqu, yale ambayo huenda asiyaweze, min adha al-khalqi, miongoni mwa adha na kero za viumbe, wa dhulmihim, na dhulma zao, wa udwanihim, na uadui wao. Fa idha tawakkala al-abdu ala Allah, pale mja atakapomtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, haqa tawakkuli, haki ya kumtegemea. Idha tawakkala al-abdu ala Allah jalla wa ala, au jalla azza wa jalla, haqa tawakkuli, haki ya kumtegemea, fa innahu sayakfihi, hakika Allah tabaraka wa taala atamkifu, atamtosha. Allah subhanahu wa ta'ala atamtosha mja huyo pale atakapomtegemea. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah aliyetukuka katika Qur'an, katika sura Az-Zumar aya ya 36, anasemaje al-Mawla al-Karim? Anasema alaysa Allahu bikafin 'abdahu, alaysa Allahu bikafin 'abdahu, hivi hakuwa Allah ni mwenye kumtosha mja wake? Kwamba katika ukarimu wake Allah kwa mja wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammad ambaye amesimamia vilivyo Ule utumwa wake kwa Mola wake, akatekeleza amri zake na akajiepusha na makatazo yake. Haswa haswa hapa anazungumziwa akmalul khalqi, bora kamilifu wa viumbe, katika kuonesha ule utumwa wake kwa Mola wake ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alaysa Allahu bikafin 'abdahu, hivi hakuwa Allah ni mwenye kumtosha mja wake? Mja ni yeyote hapa ameingia, mja ni yeyote, lakini anakusudiwa ukamilifu wao kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kisha watakaofuata katika wale ambao watatekeleza amri za Allah na kujiepusha na makatazo yake, wakasimamia ule utumwa kwamba wao ni watumwa wa Mola wao Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah yeye anawatosha hao katika mambo yao ya kidini na mambo yao ya kidunia, na atawakinga kutokamana na mabaya yoyote ambayo kwamba yataelekezwa kwao. Hakutosha Allah kuwa yeye ndiye ambaye anawatosha waja wake? Jawabu kwamba
Kwa nini lisiwe hilo? Manake ni yeye huyo ndiye anayewatosha waja wake. Ndio maana aya ikaja ikaendelea mbele, wayukhawifunaka billadhina min duni, eti wanakukhofisha Muhammadi kwa wengine kinyume chake Allah tabarak wa taala. Wanakukhofisha kwa masanamu yao, eti wanakukhofisha kwa mizimu yao, eti wanakukhofisha kwa vitu hivyo ya kwamba vitakupata kwa ubaya, na hili wanasema latokamana na upotevu wao na upumbavu wao. Lakini Allah yeye ndiye anayemtosha mja wake. Wasikuogopeshe, wasikutishe kupitia vingine kinyume cha Allah katika vile wanavyovitegemea na kuviabudia na kuviomba, mizimu, masanamu na mengineyo. Wasikuhofishe na hivyo, siogope Muhammad, Allah yeye anakutosha, anakutosha. Kama ilivyokuja aya nyingine, ya ayuha nabiyyu hasbuka Allah, ewe nabii akutoshaye wewe ni Allah peke yake. Waman ittaba'aka minal mu'minin, na wale wote watakaokufuata kiukweli katika Waislamu, basi Allah anawatosha, anawatosha kabisa. Hawahitaji kuvaa hirizi, hawahitaji kuwa na mafingo, hawahitaji kuwa na mazindiko, hawahitaji kwenda kuchanjiwa ugangani, hawatohitajia sio kuchanjiwa muku, hawatohitajia. Allah amewatosha subhanahu wa ta'ala. Dhahiri eh? Waman kana Allahu kafihi, na yeyote ambaye Allah atakuwa ndiye mtoshelezi wake, fa anna liaduwihi an yadhurruhu, atapata wapi nafasi adui wake kuweza kumdhuru? Atapata wapi nafasi adui yake kuweza kumdhuru, ambaye Allah amemtosha, kamtosheleza subhanahu wa ta'ala. Wabidhalika, na kwa ajili ya hilo, yu'lamu, inaeleweka sasa, anna tawakkul al-abdi ala Allah, kwamba tendo la mja kumtegemea Allah azza wa jalla sababun adhim, ni sababu kuu lihifdhihi, ya kuhifadhiwa kwake, wa ta'yidihi, na kumuunga kwake mkono, wa himayatihi, na kumhami, wa kifayatihi, na kumtosha, min kulli sharrin yasuuhu, kutokamana na kila shari ambayo itakuwa ni mbaya kwake yeye, kama alivyosema Allah katika suratu Talaq aya ya 3, anasema waman yatawakkal ala Allah, na yeyote atakayemtegemea Allah, fahuwa hasbuhu, bas Allah atamtosha. Wa min namadhiji kifayati Allah azza wa jalla liibadihi, na miongoni mwa mifano ya utoshelezaji wa Allah kuwatosheleza waja wake, almutawakkilina alayhi, lakini wale wanaomtegemea yeye katika mifano hiyo, wa himayatihi lahum, na kule kuwahami kwake Allah, ma dhakarahu Allahu azza wa jalla, ni yale aliyoyataja Allah mwenye izza na utukufu, fi qissati rasulihi Musa, katika kisa cha mtume wake Musa ibn Imran alayhi salam, indama kharaja biqaumihi, pale alipotoka na watu wake Waislamu waliomwamini, min Misra, kutoka katika mji wa Misri, farina bidinihim, wakiwa wanakimbia na dini yao, wanakimbia na dini yao, Uislamu wao, wa anfusihim, kwa maana wanakimbia Kwa ajili ya kuihami dini yao, wa anfusihim, na nafsi zao, wa a'radhihim, na heshima zao. Wanakimbia kutoka Misri, wanamkimbia nani? Min aduwi llahi Firauna, wakimkimbia adui wa Allah Firauna. Fatabi'ahum bijunudihi, Firaun akawafuata, akamfuata Musa na watu wake. Fatabi'ahum, akawafuata kwa maana akawakimbiza, bijunudihi, na jeshi lake, liyubidahum, ili wawasambaratishe, wamalize kero zao. Musa huyu na watu wake hawa wamekuja wanatuletea tashtiti kwenye mji, wanatuletea balbala, oh la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, kelele mtendo mmoja, watu hawakai, moja haikai, mbili haikai, ghasia, Musa Musa. Kwa nini tusimalize huyu na kikundi chake cha hao wafuasi wake? Kwa hiyo lengo la Firauna na jeshi lake kubwa kumkimbiza Musa na jeshi lake ni kutaka kumsambaratisha, kumgaragaza. Ndio maana liyubidahum imetokamana na al-ibada. Wa hamala ma'ahu, na akabeba pamoja naye huyo Firauna huyo, min al-uddati, akaondoka na maandalizi. Udda ni maandalizi ya kijeshi, wal atad, na ala za kivita, akaondoka akiwa amejiandaa. Ndio maana wahamala ma'ahu min al-udda, akaondoka akiwa amejiandaa. Wal atad, ana ala za kivita, silaha kwa ujumla wake. Ma la taqata li Musa alayhi salam, yale ambayo Musa hana uwezo nayo, hana uwezo wa kupambana nayo. Silaha za Firauna, maandalizi ya Firauna, Musa hana uwezo wa kupambana navyo vitu hivi. Wa qaumihi bih, yeye na watu wake Musa hawana uwezo wa kupambana na jeshi la Firaun na watu wa Firaun. Lakini kipi kilichomsaidia Musa? At-tawakkul ala Allah, kumtegemea Allah. Wa indama wasala Musa alayhi salam, alipofika Musa alayhi salam, wa ma'ahu qaumuhu ila al-bahr, akiwa na watu wake Waislamu kwenye ile bahari, al-bahru al-ahmar, bahari nyekundu. Inqata'a bihim at-tariq, njia ikawakatikia. Walipofika, yani wanakimbizwa, wanakimbia, nyuma iko Firaun na jeshi lake, Musa na watu wake wanakimbia. Tahamaki pap, wametokea baharini, bahari hii hapa mbele yao, njia imekatika, waenda wapi? Waende wapi? Ndio maana inqata'a bihim at-tariq, wakakatikiwa na njia, pakwenda hawana, mbele bahari, nyuma Firaun. Wakana min waraihim jaishu Firaun al-azim, kulikuwa nyuma yao na jeshi kubwa la Firaun. Liyaqdi alaihim, lengo ni kuwamaliza. Fashtaka qaumu Musa halahum, watu wa Musa wakashtakia hali yao waliokuwa nayo, waumini wa Musa, wafuasi wakamshtakia Musa ile hali. Waqalu, na wakasema, inna lamudrakuna, hakika sisi tumepatwa, tushapatwa hapa. Kama ilivyokuja aya ya 61 ya sura Ash-Shu'ara. Aya inaanza falamma tara aljam'ani, yalipoonana majeshi mawili haya la Musa na Firaun. Qala ashabu Musa, wakasema watu wa Musa kumshtakia Musa, inna lamudrakuna, hakika sisi tumeshapatwa Musa, yani sisi tena tumekwisha habari yetu. Anasema Sheikh, fakaannahum tahaqqaqu halakahum, kana kwamba wamehakiki juu ya kuangamia kwao, kwamba kuangamia kwetu ni jambo la uhakika. Watayaqanu mautahum, na wakawa na yakini juu ya kufa kwao, kwamba sisi leo tunakufa hapa kwa yakini. Wahum ala hadhihi alhal, wakiwa katika hali hii. Faqala Musa alayhi salam, akasema Musa alayhi salam, kalimata almutawakkili ala Allah, neno la mtu anayemtegemea Allah azza wa jalla, alwathiq bihi, mwenye imani naye. Akasemaje? Kalla, Wajibu wale waliosema tumeshapatwa sisi, akawaambia kalla, kwa maana jambo haliko hivyo, jambo haliko hivyo kama mnavyosema kwamba eti tumepatwa. Inna ma'iya rabbi sayahdin, mimi niko na Mola wangu hapa, niko na Mola wangu hapa. Sayahdin, bila shaka ataniongoza kunako yale ambayo yatakuwa ni najati, kuokoka kwangu, wa najatikum, na kuokoka kwenu kutoka kwenye mikono ya hawa madhalimu wakubwa wanaokuja. Mola wangu ataniongoza kipi cha kufanya hapa. Sisi hatujapatwa. Inna ma'iya rabbi sayahdin, ninaye Mola ataniongoza. Hii inaitwa nini? At-tawakkul. At-tawakkul, kumtegemea, kumtegemea Allah. Kwa kweli jeshi linakuja, bahari iko mbele yako, alafu bado unawaambia watu wako msiogope, tuna Allah sisi. Mtu mwingine anaweza kawa haelewi haya maneno. Wewe unasemaje? Wewe kiongozi wewe una kichaa, wewe watu wanakuja pale. Hana yakini huyu. Aya 62 hiyo ya Ash-Shu'ara. Fakanat al-ayatu al-'azima, ukatokea muujiza mkubwa sana pale, bi an auha Allahu azza wa jalla ilayhi, kwamba Allah akamteremshia wahai Musa an yadriba al-bahra bi'asahu, kwamba aipasue bahari, aipige bahari kwa fimbo yake. Musa, si una fimbo, aipige baharini. Allah ataka kuonesha muujiza yake na nguvu zake subhanahu. Akapiga Musa kwenye bahari, maelekezo, fanfaraqa al-bahr au fanfalaqa, fanfalaqa pia imekuja hivyo, fakana kullu firqin qat-tawd al-azim. Fanfaraqa al-bahr, bahari ikaachia, ikajiachia pale, ikatengeneza njia. Wa aibasa Allahu lahum tariqan fil bahr, Allah akawatengezea njia kavu. Aibasa kutokamana neno yabisi, wa aibasa akaiyabisisha kuwa yabisi. Wa aibasa Allahu lahum tariqan fil bahr, Allah akaiyabisi njia, akatengeneza njia ikiwa kavu katika ile bahari. Wasara almau, na yakawa yale maji ya bahari kaljibali aliya, ni kama vile majabali marefu. An yamini tariqi, kuliani mwa njia, wa an yasarihi, na kushotoni mwa ile njia. Huko si maji ya bahari Allah akayagandisha yakawa kama vile majabali kulia na kushoto, mithili unapita kwenye milima, katikati ya mlima, huku mlima huku mlima, ule si mlima, maji ya bahari yamekaushwa na Allah tabaraka wa taala. Thumma amarahum Allah alla yakhafu, kisha Allah akawaamrisha kama msiogope, msiogope nyinyi, min idraki fir'auna lahum, kutokamana na Firaun kuwadiriki wao, msiogope kupatwa na Firaun. Wala yakhshaw min algharq, wala wasiogope kuzama fil bahr, kwenye bahari. Wakatolewa, wasidi kutolewa wasiwasi, sababu waweza ukapita kwamba sawa utapita, lakini je, yakirudi haya itakuwaje? Sawa watu wapita, lakini sasa ikitokea tumepita katikati ya mkondo itakuwaje? Kote huko wanatolewa mashaka, piteni msiwe na wasiwasi. Fasalaku tilka at-tariq, wakapita njia ile Musa na watu wake. Watabi'ahum Fir'aun wa junuduhu, wakaandamwa na Firaun na jeshi lake, na wao wakapita. Wasalaku waraahum, wakapita nyuma yao. Yani baada ya kupita Musa na jeshi lake, huko likapita jeshi la Firaun na Firauna wao. Hatta idha takamala qaumu Musa kharijin, mpaka walipotoka wakiwa wamekamilika watu wa Musa. Wa qaumu Fir'auna dakhilin, na watu wa Firauna wakiwa wameshaingia, yani Musa na jeshi lake wameshatoka upande wa pili, wameshamaliza ile bahari, kutoka upande wa pili nchi kavu. Firauna yuko ndani na jeshi lake. Amara Allahu al-bahra, Allah akaiamrisha bahari. Bahari ni jeshi miongoni mwa majeshi yake, na jeshi na amri yake Allah kwa jambo huliambia tu kuwa linakuwa. Amara Allahu al-bahra, Allah akaiamrisha bahari, faltatama alaihim, ikarudi na ikawafutia, ikarudi kwenye hali yake ya kawaida. Wale wanapita wanajua ni njia, bahari ikaambiwa haya bahari, rudi kama ulivyokuwa. Wako wapi? Labda wako katikati ya mkondo.
Waghashiyahum min al-yammi ma ghashiyahum, wakagubikwa na wakafunikwa na maji kwa kiasi kikubwa anachokijua Allah kilichowagubika. Kama ilivyokuja aya 78 ya sura Taha, fa'atba'ahum fir'aun bijunudihi faghashiyahum min al-yammi ma ghashiyahum, wakafuatwa na Firauna na jeshi lake, wakagubikwa na maji ya bahari kwa kiwango kile kilichowagubika. Kipi anakijua Mola Subhanahu wa Ta'ala. Faghariqu, wakafa maji, kwa maana wakazama. Walam yanju ahadun minhum, hakuna mmoja miongoni mwao aliokoka, mpaka Firauna kiongozi wao. Kipindi maji ndo anayameza sasa, pale anatamka la ilaha illa Allah. Firauna huyo anatamka la ilaha illa Allah wakati ule muda wamekwisha kabisa. Qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu israila wa ana minal muslimin. Anatangaza shahada, nimeamini ya kwamba hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila yule waliyemwamini wana wa Israeli, yule aliyetangazwa na Musa, na mimi nimemwamini, na mimi kuanzia sasa ni katika Waislamu. Anasema sasa hivi Firaun. Wakati kule alisema ana rabbukumul a'la, mimi ndiye mola wenu niliye juu. Anawaambia wana wa Israeli, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mpaka muda huu sijapatapojua kwamba nyinyi mnamwabudiwa mwingine asiyekuwa mimi, mpaka muda huu nikisema maneno haya, ma alimtu lakum min ilahin ghairi fa'auqid li ya Haman ala tin faj'al li sarha. Haman anamwambia waziri wake, Haman, mtengenezee mnara mrefu mpaka mbinguni nikamchungulie huyo Mungu wake Musa. Fa'attali'a ila ilahi Musa, mtengenezee mnara mrefu wa udongo niende nikamchungulie huyo Mungu wake Musa. Wa inni la adhunnuhu kadhiba, mimi nina yakini kwamba Musa ni muongo. Firaun anasema haya hapa, anasema amemwamini Mola aliyeaminiwa na wana wa Israeli na kwamba yeye kuanzia pale ni katika Waislamu. Akaambiwa alana, sasa hivi, sasa hivi Firaun, sasa hivi hapo nakata roho. Waqad asaita qablu, na ulishaasi kabla, wa kunta minal mufsidin, na ulikuwa ni miongoni mwa waharibifu. Falyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya, tutakugandisha mwili wako uje uwe mazingatio kwa watakaokuja nyuma yako. Akagandishwa. Lakini si Firauna wa leo kwenye makumbusho ya Misri, yule si yule aliyekuwa ndiye Allah hakusema kwamba atakuwepo mpaka kiyama. La, yale ni mambo tu ya kiinchi, kutaka kula pesa za watu, watalii na vitu kama hivyo, kama alivyosema ahlul ilm. Sababu lau angekuwepo mpaka leo, kwa maana masahaba wangelikwenda kule wakamuona, na matabiina wangelikwenda, na atba'u tabiina wangelikwenda, na maimamu wanne pia wangelikwenda kumuona, wangetuambia kwenye vitabu vyao, na hawakulifanya. Anasema walam yanju ahadun minhum, hakuokoka yeyote miongoni mwao. Wa banu Israila yanzuruna ila aduwihim, wana wa Israeli wamekaa upande wa pili wa bahari wanaangalia hatma au hatma ya maadui zao. Qad aqarra Allahu a'yunahum bihalaki, Allah katuliza macho yao, wamefurahi Allah kumwangamiza adui yao mkubwa Firauna na jeshi lake. Anasema Sheikh, faman hafidhahu Allahu azza wa jalla, basi yeyote atakayehifadhiwa na Allah, wa asamahu, na akamhifadhi, falan yusibahu makruhun abada, hatopatwa na baya milele. Allah akamhifadhi, hapatwi na baya. Walau ijtamaa alayhi kullu man fil ard, hata kama watamkusanyikia wote waliopo katika ardhi, lengo wanataka kumdhuru, lakini muda wa kuwa Allah ndiye akamsimamia, anamtazama, anamhami mja wake, hafikwi na baya. Falan yastati'u durrahu bishay, hawatoweza kumdhuru kwa kitu chochote. Kama fi hadithi Ibn Abbas, kama ilivyokuja hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam qala lah, alimwambia wa'lam, najua anna al-ummata law ijtama'at, kwamba umma lau ungelikusanyika. Umma, ahlul ilm wanasema umma hapa ni umma kwa maana umma wote, wa mwanzo na wa mwisho, awaluhum wa akhiruhum, tangu Adam mpaka wa mwisho atakayezaliwa. Au umma kwa maana umma wanaingia umma wa binadamu, umma wa kijini kadhalika, wangelikusanyika wote hawa ala an yanfa'uka bishay'in, ili wakupe wewe manufaa fulani, lam yanfa'uka, hawatoweza kukupa wewe manufaa hayo, illa bishay'in qad katabahu Allahu laka, illa kwa kile kitu ambacho Allah alishakuandikia kikupate. Walau ijtama'u, na lau kama watajumuika, ala an yadurruka, lengo lao ni kukudhuru wewe, umma mzima wa mwanzo na wa mwisho, awaluhum wa akhiruhum, insuhum wa jinnuhum, watu wao na majini wao, lam yadurruka, hawawezi wakakudhuru, illa bishay'in qad katabahu Allahu alayka, illa kwa jambo ambalo lilishaandikwa dhidi yako na Allah likupate, litakupata. Lakini kama Allah hajaandika udhurike, wakusanyike wa bara na wa pwani, wa mashariki na wa magharibi, wa mwanzo na wa mwisho, lengo kukudhuru, hawawezi wakakudhuru. Wewe mtegemee Mola wako, wasiwasi wa nini? Ha? Kwa nini una mashaka na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Tawakkal ala Allah. Ha? Alitakalo Allah kwako liwe litakuwa, kama hakulitaka Allah liwe haliwi. Achana na hawa watu na nguvu zao na ghasia zao, hawakudhuru kitu. Rufi'atil aqlam, zimeshanyanyuliwa kalamu za kuandika makadirio yako ya kheri na shari zimeshanyanyuliwa, hakiingii kingine dhidi yako wala juu yako. Wajaffati suhuf, na sahifa zilizoandikiwa kadari zako zimeshakauka, hakuingii kitu kingine, yako yameshamalizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yale ya kukupata yatakupata, yale ya kukukosa yatakukosa. Dhahiri yote hii nini? Tawakkul ala Allah, tegemea Allah, fanya asbab kisha tatawakkal ala Allah, wallahu almusta'an. Hii ni sababu ya nne katika asbabi za mtu kujikinga kutokamana na as-sihr wal ain, kwamba kubwa amtegemee Mola wake, afanye asbab, afanye adhkar, adumu na sala, adumu na ibada, tegemee Allah, basi wachawi, vijicho kadha havikupati, havitokupata biidhnillahi alkarim, kwa kuwa una sababu kuu ya at-tawakkul ala Allah. Walhamdulillahi rabbil alamin.